Namkuta. Ona mshanga na timo tula twendapo twamkuta. Ona mshanga na Grace kila twendapo twamkuta. Tukienda na Madale, tukienda na Kasangwe, tukienda Salasala, tukienda Kilimahewa, tukifika na Wazo. Wazo ye!
Maji yamekatika sana, tulikopo tunapanga foleni hapa Madale hapo serikali za mtaa. Tumepanga mpaka mawe, watu wanafukuzana. Nyie mtakuwa mashahidi tulipotoka. Umeme tumepata nao shida sana, mpaka watu wamekopa yale nani ya umeme sola. Tena kipindi kile sijali mjumbe, niye tena mimi huku nikope. Nyie wenyewe mashahidi, uongo kweli? Kweli fika hatua tukaongee kazi zilizofanyika. Yapo mambo bado yanakuja mengi. Mama wa watu ni mwanamke, ameweza kupambana kutunza amani hii tuliyokuwa nayo. Kuna watu nchi zingine hawalali, watu wengine wanahangaika sasa, ambayo sasa Madale inaenda kukua. Nyie wenyewe mtakuwa mashahidi. Sasa hivi barabara hii ya kutoka pale Mbopo Kisauke kuelekea mpaka Mbopo inaenda kutengenezeka na tayari mambo yameanza. Wanaotoka huku maskauti mtakuwa mashahidi, barabara tayari ishaanza. Inafikia hatua kituo chetu cha afya itaenda barabara mpaka Mabwepande kwenye ofisi, kwenye hospitali yetu ya wilaya. Kuna watu watatu wanakuambia mimi sitoki, naogopa. Jamani, hamna ugomvi wowote utakaotokea tarehe 29. Ninawaambieni kabisa, amani itakayokuwepo tarehe 29 nyinyi wenyewe mtaishuhudia. Tokeni, twendeni kupiga kura. Mtu yoyote asikutisha. Anakutisha mtu anakaa Marekani, mwingine hata visa kama mimi sina ukatia kwenda Marekani. Sasa mtu anayekutisha yuko Marekani, wewe unamwogopaje huyo mtu? Maisha yake kashaamua yuko huko, yeye hatuhusu, lakini anakutisha wewe mtu uliokopo hapa. Kweli kuna haja ya kumwogopa mtu namna hiyo? Hakutafuti ugali, hakupi riski, hakupi chochote. Yeye hata hizi hospitali hazijui. Lakini mtu anakutisha. Kwa hiyo mimi naombeni tarehe 29 tujitokeze kwa wingi kupiga kura.
Ilikuwa rangi yako. Wenye vitu wa serikali, serikali imefanya kazi jamani. Madale ya zamani sio Madale ya sasa. Leo usafiri umeboreshwa, tunatoka hapa mpaka Mbezi. Serikali ya nani? CCM oye! Una